Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Diamond Platnumz kuwa amemjibu shabiki mmoja huko TikTok. Baada ya huyu shabiki kuwa amemuuliza Diamond Platnumz kwamba Zuchu is your artist G. Alafu akaweka emoji za kukodoa hapa na Diamond akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba that is just a TV show. Anasema you are supposed to enjoy it and not to take it personal or and bring it to my real life because that is not my real life. So Diamond Platnumz hapa anasema hiyo ni just TV show tu na unatakiwa kuenjoy na sio kuichukua na kuichukulia serious na kuileta katika maisha yangu halisi, kwa sababu yale sio maisha yangu halisi. So baada ya Diamond bwana kuwa amejibu hivyo, naona maoni ya watu hapa ni mengi. Watu wanasema kwamba Diamond ni anajitetea kwa Zuchu ili asije akaachwa, kwa sababu kuna mwingine anasema Zuchu toka hili varangati hajawahi kusema chochote kile, ila Diamond Platnumz amekuwa akijitetea mara kadhaa kwamba jamani, ile ni TV show, msichukulie serious na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo na maanisha kuwa ile haikupaswa kuitwa reality show. Anasema kwa sababu haiongelei maisha halisi, si ndivyo? Huyu akasema pia kwamba so anajaribu kusema kuwa hata harusi ya Zari ni feki. Anasema kwamba if Zuchu ataamini hili basi she is also crazy. So watu wamempinga by the way Diamond Platnumz kusema kuwa ile sio maisha yake halisi. Sasa watu wanahoji kwamba kwa nini itwe reality show? Kwa nini itwe reality show? Na mimi nadhani imeitwa reality show kwa sababu zipo aina mbili, kuna scripted na unscripted. Scripted ni ile ambayo unakuta ni reality show lakini kuna kuwa na mwongozo kwamba bwana, tukio hili ndio linaenda kufanyika, nani afanye hiki na nani afanye hiki na nini. Lakini kuna ile unscripted, manake inakuwa ni kiholela, yani inakuwa ni maisha halisi ambayo kunakuwa hakuna kitu ambacho kinakuwa kama mwongozo. Huyu akaja akasema kwamba aache ujinga, ile si ni reality show, ndio maana hata ile denda kafanya kweli. Yakasema kwamba sasa Mondi kwani hajui maana ya reality show ama? Huyu akaja akasema sasa what is the meaning of reality show? Yakasema pia kwamba so it is scripted like a movie. You mean everything is just acting? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Zuchu kashika simu ya Mondi, anasema hizo sio chats za Mondi. Kwa sababu kwamba sema yule Fantana bwana akacheka. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na Fantana alimkula kitv show, si ndivyo? Huyu akaja akasema binadamu ni wa ajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Kwa sababu kwamba sasa anasemaje? Anasema sema Lukuga bwana kanyoka sana. Kwa sababu kwamba bado hajakataa lakini kuwa no kwamba bado hajakataa lakini kuwa no it's my baby. Anasema bari kazungukia mle mle. Ana maana gani huyo? Huyo akasema kwamba inaitwa reality show, hebu tuache bwana. Kwa sababu kwamba kama ile ni show kwa nini Zuchu kama ni show kwani Zuchu yupo humo kwenye hiyo show mpaka aongee hivyo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Diamond hajui maana ya reality show. Maana ile ni show kwamba kama ile show ni ya uongo, kwa nini iitwe Young Famous and Africans? Kwamba kwa nini isiitwe? Okay, anasema kwamba kama ile show ni ya uongo, kwa nini isiitwe Young Famous and Africans Movie Series? Yakasema pia kwamba it is a reality show. Anasema so that means your private life is also Huyu akaja akasema pia kwamba but he denied her internationally. Anasema kwamba that is not cool. Anasema woman should be respected even if you are kwamba even if you smash them. Yakasema kwamba sasa mbona mnasema ni reality show au mimi ndo sielewi nini maana ya reality show?
So watu wanauliza, watu wanaojiana hapa kwamba kama ile ni vitu vya uongo, kwa nini itwe reality show? Kwa sababu kwamba binadamu wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba hajakoma, kwamba ajabu hamkomi kuyataka ya Zuchu na Mondi. Huyu akaja akasema reality show means what? Huyu akasema pia kwamba jamaa anavyopambana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona Zari kakubali kwamba ni baby mama wake kwenye show huko huko, alafu Zuchu awe artist wake kwenye show huko huko. Hapa Mondi tunaomba maelezo tafadhali. Kama vitu vyote alipaswa kuongea uongo, alipaswa aongee uongo pote. Kwamba kwa nini Zari awe ni kweli ni baby mama wake, alafu Zuchu akatae kuwa sio girlfriend wake, kwa sababu kwamba yeye amewekeza pale, hakuna penzi. Kwa sababu kwamba exactly ndio maana ile inaitwa drama. Kwa sababu kwamba sasa sisi ambao hatujasoma mnatuachaje kinyonge? Yakaja akasema pia kwamba mwanaume anajitetea. Mwanaume anajiteteaje teteaje ovyo ovyo hivyo. Kwa sababu kwamba kwa nini mkitutafasiria mnapungukiwa na nini? Sasa kwamba tungeelewa nini, kwamba tungeelewa nini reality show basi wote humo, kwamba tungeelewa nini maana ya reality show basi wote humo, tungeshajua kuwa huyu jamaa anamla Zuchu na hana mpango naye. Kwa nini asikubali tu ili tujue kuwa Zuchu kazi anayo. Yakaja sasa pia kwamba mimi nilikuwa na swali, sio kwa ubaya. Anasema if sio really, kwa nini swala la uhalisia au likuwepo aulizwe yeye kuhusu Zuchu kwa nini? Kwamba mimi nina swali japo sio kwa ubaya. If sio really, kwa nini swala la uhalisia uliokuwepo aulizwe yeye kuhusu Zuchu kwa nini? Anasema kwamba najiuliza sana hili, kwa nini iwepo kipande hicho? Huyu akaja so okay, sawa, huyu hapa nimemuelewa kwamba kama sio really, kwa nini aulizwe kuhusu Zuchu? Kama sio real, yani kama sio real life, kwa nini aulizwe kuhusu Zuchu? Yani kwa nini wamuulize kwamba Zuchu ni nani yako? Why? Of course, safi kabisa kwamba kama sio really, kwa nini wamuulize Zuchu ni nani yako? Do,